Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na mwana Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza Fabrice Ngoma pamoja na Willy Essomba Onana. Na habari hii inasema huko Simba kuna vita mpya, Brazil hakuna vichwa, afunguka kila kitu. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika hapa itakuwaje Gamondi ana dakika 180 za mtego, rekodi za Al Merrikh za shitua. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba na JKT Queens zote zajitoa, huku Shishimbi gari limewaka huko na Ambrati azua hofu Old Trafford, huku Redondo naye kama Shabani Juma. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha mifumo kwa wachezaji wa mbele wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambako safu namba 1 kuna Klamu, lakini pia kuna Baleke Chama pamoja na Kibu Dennis, huku safu namba 2 yupo Saido Ntibazonkiza Moses Phiri, Klamu pamoja na Clatous Chota Chama wakitumia formation ya 4-3-3. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ijayo ambako Simba Sport Club watashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Power Dynamos, mchezo ambao utachezwa huko katika uwanja wa Zambia siku ya tarehe 16 mwezi huu wa 9 mwaka 2023. Na tukiachana na gazeti hili la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakiwa wanawasili kutokea huko Algeria. Namuona hapa Mzamiru Yassin, lakini pia kwa mbali namuona Kibu Dennis, na habari hii inasema Robertino atamba kuitamani Zambia. Robertino atamba kutamana huko Zambia, huku Yanga tumefunga hesabu ya wakikimbia Al Merrikh, hawataamini dozi ambao wataenda kukutana nayo. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Taifa Stars ya timba na kutua nyumbani salama, huku Neymar ampiku Pele katika ufungaji. Ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Young Africa, namuona hapa Skudu Makudubela. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Majaliwa ashiriki Ruangwa Marathon, huku Taifa Stars ya wasili Dar es Salaam salama na Zulfa macho afuzu Olympic 2024 Paris, huku JKU chapa KM52 wana kutua ngao ya jamii Zanzibar. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bondia mwingine wa Tanzania ang'ara dakika za kufuzu Olympic 2024. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wa Machinga linaandika Simba Yanga mguu sawa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambako weekend ijayo basi moja kwa moja wanashuka dimbani kuweza kuhakikisha kwamba wanatetea na kuweza kutafuta alama tatu muhimu kwenye viwanja vya ugenini. Ukurasa wa 6, ukurasa 14 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hizo zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Machinga mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya Azam FC, na habari hii inasema Azam FC waichapa Alta Sola goli 2-1 Chamanzi, huku Yanga Sport Club yashinda 6-0 dhidi ya mechi ya kirafiki na timu ya Calvias Africa, huku mabondia 6 wa Tanzania kuwania tiketi ya Olimpiki na waziri mkuu wa shiriki Ruangwa Marathon. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu Naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, lakini pia hawa walikuwa wakiwasili kutokea kule nchini Algeria ambako waliweza kucheza mchezo na mwisho wa siku wakaweza kuibuka na Tanzania kuweza kufuzu katika michuano hii ya Afrika. Na habari hii inasema serikali yajitwisha zigo la Taifa Stars, serikali yajitwisha mzigo ya Taifa Stars na nyota Yanga wa Makuna Gamondi AFCON, nyota ya Yanga wa Mkuna Gamondi AFCON, huku Simba kamili kuwavaa Dynamos. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndikumbuka taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tetemeko Morocco la mtisha kocha Santefito katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba kabisa na baadhi ya wasanii wa kutokea pale katika WCB Wasafi, na habari hii inasema Majaliwa aongoza Ruangwa Marathon kuchangia vifaa tiba, huku Taifa Stars ya wasiri da yapokelewa na maelfu ya mashabiki. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Yanga mguu sawa klabu bingwa kimataifa, huku Romeo awatia hofu Chelsea. Katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.